Haleluya. Msalimu jirani yako wa kulia na wa kushoto, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. All right. Ninataka kuzungumza kitu cha baraka kabisa kitakachokusaidia sana. Amen. Unaweza ukaandika title Understanding God. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 10, Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi akiwa gerezani kule Rumi. Amen. Amen. Akiwa kwenye miaka yake ya mwisho mwisho ya huduma. Paulo ametumika kwa zaidi ya miaka 30 tangu alipokutana na Yesu akiwa njiani kwenda kulitesa kanisa. Na mstari wa 10 wa kitabu cha Wafilipi sura ya 3 anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Haleluya. Haleluya. Ukianzia mstari wa 7 kwa wakati wako utaona anasema vitu vyote ambavyo nilikuwa navyo na vihesabu kuwa si kitu. Huyu anayezungumza hapa ni professor. Amen. A very learned person. Mwebrania kweli kweli, aliyetahiriwa siku ya 8, amefuata sheria zote za Kiyahudi, Farisayo wa Mafarisayo. Na baba yake Paul, kwenye history tunapata kufahamu ya kwamba alikuwa diplomat. Kwa sababu Paul alikuwa na uraia wa nchi mbili, alikuwa na uraia pacha. Alikuwa ni Myahudi na alikuwa Mrumi. Maana yake baba alikuwa msomi aliyekuwa na nafasi fulani serikalini. So Paul hakukulia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. So when you get to understand this, anapofika mahali anasema yote haya, maana yake miaka yote ya huduma, miaka yote ya huduma, miaka yote ya maisha na kila ambacho amefanya, anasema nakihesabu kuwa si kitu ili nimjue Kristo. Si unanielewa? All right, why am I saying this? Ni kwa sababu katika miaka yangu michache ya huduma ambayo nimekuwa kwenye huduma, nimekuja kufahamu kitu, naendelea kukiresearch zaidi, lakini nimekuja kufahamu Africa, our understanding of God is very wrong. Yeah. Yaani uelewa wetu kuhusu Mungu una shida, kwa sababu tunamjua Mungu kutoka kwenye perspective ya mizimu. Watu wananishangaa. Yes. We have a very wrong perspective of God. Na ndio maana kuna picha tunayo about God which is not right. Most of us, Mungu kwetu tunamuona kama jini fulani vile kutishia watoto. Hey, Mungu, hicho cha Mungu. Okay, ni nzuri kwamba inatupa respect kwenye mambo ya Mungu, lakini pia ina shida. Ina shida. So our understanding of God, it comes from a very wrong perspective. Hicho ndio nataka ukielewe. Namna tunamjua Mungu inatokana na hali ya vitisho, hali ya I'm trying to get the right words, hali ya wasiwasi, ya hofu. Ni kama Mungu anaweza akakuua wewe. Mungu, cheza na Mungu wewe. Are you following me? Sasa hii inatufanya tushindwe kurelate na Mungu kwa jinsi anavyotaka. Kuna mtu ananipata mpaka hapo? Kuna watu bado nimewaacha kwa sababu hata hapo wanaona kama mimi nawapotosha. I'm trying to teach and someone's like, Kwa sababu Mungu tumchukulieje? Nisikize sasa, ndio maana ninakufundisha. Amen. Paul anasemaje? Vitu vyote alivyokuwa navyo na kila achievement ambazo ameweza kufikia kwenye maisha anavihesabu bure. Ametumia neno ambalo si zuri sana. Okay. Mstari wa 7 wa Wafilipi sura ya 3. Anasema, nitasoma mpaka wa 11 nilipoachia pale. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Which means anything I was pursuing in life, it became nothing because I want Christ. Unanielewa sasa? Anaendelea kusema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Sasa ni mambo gani ambayo Paul anasema amehesabu kuwa hasara? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 4 anasema, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8. Anatoa CV yake sasa. Niko na mtu mpaka hapo. Hello. Anatoa nini? CV. Sasa nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israel ambako wokovu umetokea, si ndio? Wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, na kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. So ana CV nzuri sana kwenye mambo ya mwilini. Sheria, kama ni kushika sheria ya Kiyahudi, he was a Pharisee. Anasema haya yote nimehesabu kuwa hasara. Why? Why? Anasema tena, mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Maana yake nimehesabu hasara kila kitu that I may find Christ. Amen. Amen. Sasa okay, watu wengi wanataka kumtumia Mungu kupata vitu. I know people that they are preaching so they can make ends meet. Hello? Yes. Kwa ajili ya kujivuna. Yeye anasema kila kitu nimehesabu ni hasara ili nimjue. Maana yake kumjua huyu Mungu kuna faida kuliko kupata doctorate. Kumjua Mungu kuna faida kuliko kuwa na akili ya kutengeneza 1 billion per hour. Kumjua. If you can make that your ultimate goal, kwamba nataka kumjua Kristo, nataka kumjua Mungu vizuri, sio hii rasharasha hii, yani kwamba mpaka nije kanisani ndio nisomewe. I want to know God. I want to know God. Kuna pahala utaingia ambapo hakuna mtu atakuchomoa tena. Utafika mahali ambako kwa neema Mungu ametufikisha, hauhubiri ili uonekane kwamba unajua. Yaani hata Mungu anapofanya miracles, it's not about you anymore. Yaani mimi nasimama hapa Mungu akuonekanie wewe tu, sio unione mimi. Amen. Maana siku hizi hata protocol ni kaeni huko. Hallelujah. Because it's not about the protocols. It's not about you seeing me as this man. Hainisaidii kitu. Nataka nikuonyeshe Mungu. Are you following me? Kama kuna kitu kimoja utapata kwa kukaa na mimi, umjue Mungu. That's the ultimate goal I have. Kwamba ufike mahali ni mtu ambaye hata ukutane na mtu anafanana na Yesu kabisa, hakushtui kama huoni tabia za Yesu.
Usiwe mshirika ambaye una ama makanisa kama mahusiano. Hapa ushamwaga. Yule vipi? Ah, shasha naye siku hizi mpuzi yule. No, I want you to become a person that you know God. Ndio maana nikaanza kusema ya kwamba we have a wrong perspective of God as Africans. Kibaya ni kwamba tumemjua shetani kabla ya Mungu. Okay, ngoja nitumie kauli hii itakusaidia. Umeanza kudate na mtu asiyefaa. Right? Anakunywa pombe, anakupiga, anakuabuse, anakutumia vibaya, anakusemesha ovyo ovyo. Sasa ukiachana na huyu ukapata mtu sahihi, hautaona ni sahihi. Sababu kuna vitu mbona wenzako hawako hivyo? Kumbe hao wenzake unaosema ni shetani moja ulipita nalo. Unaanza kunielewa sasa? Sasa sisi tumetambulishwa kwa waganga, yani ndio unapata akili. Mganga kaja nyumbani, unachanjwa chale kwenda shule. Unawekewa dawa sijui mbegu za nini kwenye underwear kwenda kwenye mtihani. Sasa leo ukija mahali tunakufundisha Mungu wa upendo, wewe hujui upendo ni nini kwanza. Naongea na watu mahali. Sasa it's a struggle. Ndio maana unakuta ukihubiri unaombea watu wapi chochote cha kwenda nacho nyumbani, unaona kama yeah. Okay. Kwa hiyo ndio niondoke. Nenda. Sawa. Ila ukiwaambia sasa hiki kitambaa nilikuwa Israel kwenye kaburi la Yesu nikakifutia pale ukutani. Wanacheka. Wanataka hiki kitambaa hata wakatie kirobo tu. Why? Kwa sababu wamezoea kwenda kwa waganga wanapewa kitu. Unanielewa? Yaani wewe umeharibika. Sasa ninapokurudisha kwenye kweli unaniona hata mimi nakupoteza. Naongea na watu mahali. So I'm trying to help us understand God. Amen. Jambo ambalo nataka ufahamu kwa wepesi kabisa ni kwamba tunamjua Mungu kwa sehemu. Tutamjua kamili tukihama kwenye mwili. Let me say it again. We understand God in parts. Tutamjua kamili tukihama katika, kwa sababu you cannot fully comprehend him in this body. Huwezi. Kwa sababu akili yako ishaungua. Yaani kuna upande, kuna fuse ambazo zishaharibika. Tukiongelea Mungu kuna kitu kinakuja kichwani mwako. Right? Kiasi kwamba hata anapojaribu kujifunua kwako bado umuelewi. Ndio maana wewe kuelewa kwamba kwa Mungu unatoa sio kupokea. Anatakiwa mtu anayenipenda inabidi anipe. Sasa ukiambiwa kumpenda Mungu ni kutoa, hizi hesabu zinagoma. Unaona hata hivi kwa nini natoa fungu la 10 kwanza? Nisiende huko mtu akakasirika. All right, understanding God. Number one, nataka umuelewe Mungu as a loving father. Namba moja. Jaribu kumuelewa Mungu, kumuelewa. Getting to know him as God. He is a loving father. Ni baba wa upendo. All right. Sasa kama hujalelewa na baba na hauna mahusiano mazuri na baba yako, labda umelelewa na uncle ndio alikuwa a male figure in your life, ama umelelewa na mama peke yake, basi muelewe Mungu kama a loving mother. Bado sa mfumo dume unakataa kichwani kwako kwamba God cannot be a loving mother. Umeona shida tunayoipata? Nachotaka ni hivi, yule ambaye alikuwa anakuonyesha upendo kwenye maisha yako udabo mara 100, afu mweke Mungu ndio yuko hivyo. Sasa wewe utajua unaandikaje. Sema amen. But all I'm trying to do is to help you understand. Ndio maana nilionyesha the other day, wakati Yesu anafundisha, alikuwa anafundisha kulingana na hali za watu. He is God, is Elohim. All right? Is all sufficient, all in all. Sasa anaongea na hawa wakulima.
Sasa anawaambiaje habari za Mungu? Anawaambia mpanzi. Mpanzi ni nani? Anaenda kupanda. Alienda kupanda mbegu. Hawa wakulima wanaelewa. Sasa na wewe muelewe Mungu kwa level yako wewe. Nani ambaye alikuwa wa upendo kwenye maisha yako kati ya baba na mama? Chukua ule upendo uweke kwa Mungu, uzidishe mara 100. So nikisema as a loving father, understand him as a loving person in your life. Yeremia 31 na mstari wa 3. Unasaidika mahali? Unasaidika mahali? Yeremia 31 mstari wa 3 anasema, Bwana alinitokea zamani akisema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam nimekupenda kwa upendo wa milele. Upendo anaokupenda Mungu hauna kikomo. Andika. Upendo anaonipenda Mungu hauna kikomo. Write it down, itakusaidia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Naam nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. So hata kuja kwa Mungu wewe kuanza kusali ulivutwa, sio akili zako. Wewe ungekuwa kwenye bangi bado. Halo? Wewe uache pombe wewe, hau ulivutwa. Sema nilivutwa. Sema nilivutwa. Amekuvuta kwa fadhili zake. Kamba ambayo ametumia kukuvuta ni fadhili. Hakuangalia makosa yako. So mtambue Mungu kama a loving father. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 na mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Sema mimi ni wa thamani machoni pa Mungu. Okay, inawezekana kuna mtu amekuacha na akakwambia kauli mbaya. Usijichukulie kwa kauli ambayo huyu amesema. Mungu anasema wewe ni wa thamani machoni pake. Sema amina. Na asemi ya kuangalia akaunti yako. Wewe ni wa thamani machoni pake. Sema mimi ni wa thamani machoni pa Mungu. Alright. So, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Mungu anakuheshimu. Sema naheshimiwa na mbingu. Hallelujah. Nami nimekupenda. He loves you. Hallelujah. Kama umewahi kaa mahali ukasikia upendwi na mtu yoyote, kumbuka Mungu anakupenda. Sema amina ya nguvu kabisa. Sema amina ya nguvu kabisa. Hallelujah. Yohana sura ya 13 na mstari wa kwanza. Yohana sura ya 13 na mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. He loved them unto the end. He loved them dearly. Anakupenda kupitiliza. Sema Mungu ananipenda kupitiliza. Unafahamu wale wa mama wanaodekeza watoto wao, eh? Yaani mpaka unakasirika. Umekutana na mama hivyo? Mpaka anakukera kwamba hey, that's too much now. Eh? Anamuita baba, unataka nini? Now God loves you too much. Hebu jiangalie, piga tu picha jinsi ulivyozingua mpaka leo amekuacha. Ingekuwa wewe ndio Mungu, ushajifagia siku nyingi sana. Amen. He loves you too much. Sasa usije ukafika mahali ukamfuata Mungu na akili za mizimu. Anakupenda too much. Yes. Sema amen. Sema tena amen. Number 2, Mungu, God is full of mercy and truth. Amejaa rehema na kweli. Amejaa rehema, is full of mercy. Rehema. Amejaa rehema. Amejaa rehema. Is full of mercy and truth. Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 22. Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 22 anasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, Kwa hiyo kilichokufanya uko salama mpaka sasa ni nini? Huruma za Bwana. Amen. Amen. I know a person ambaye aliishi na mdada ambaye alikuwa na virusi vya ukimwi na dada hakumwambia, na waliishi kinyumba, hawakuwa hata na ndoa, na walikuwa wanashiriki tendo la ndoa kwa miaka 3 na kupata ugonjwa. Sasa yule dada alivyokuja akazidiwa, ndo akamwambia ukweli, mimi nimeathirika. Huyo mtu ni kaka yangu, tumbo moja. No, tumeshare baba. Amen. Miaka 3 anaishi na mgonjwa, hawatumii kinga yoyote. Dada hakumwambia. Alivyozidiwa akamwambia mimi ni mwathirika, sababu inabidi asindikizwe kwenye dawa, hawezi kwenda peke yake. Amen. Jamaa anaenda kupima, ana kiwewe negative. Hospitali zote. Akakaa miezi 3 akapima, akakaa 6 akapima, akakaa mwaka negative, mpaka leo hakuathirika. Kama sio huruma ni nini? How do you call that? Na huyo mtu sio mtu wa ibada wala licha pombe kwa kwenda mbele, lakini bado rehema za Mungu zinamfunika kule kule. Huyo ndio Mungu nayemhubiri, sio huyo ambaye umeaminishwa, ambaye anakuvizia kumeza hivi. He's full of mercy. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He's full of what? Full of mercy. Amejaa huruma. Kwa kuwa rehema zake hazikomi, na hizo huruma zake haziishi. They are ever continuous in your life. Hakuna kitu utafanya Mungu akupende zaidi. I wish ungenisikia. Hakuna kitu utafanya kwamba oh, sasa nimetoa sadaka kubwa, now I have more favor. No, he loves you with nothing. Unapotoa, sisemi sasa uache kutoa kwa sababu shida wengine ni bangi sasa. Sisemi uache kutoa. Na maanisha nini? Unapotoa ujivuti kwa Mungu. Ameshakuvuta kwa fadhili zake. Hata kuanza kumtolea wewe ni upendo. Ni yeye amekuonyesha. Wewe ulivyobaili ukatoe sadaka. Uache kuongeza kiatu. Are you following me? So, nisikize. Hakuna kitu utafanya kupendwa na Mungu. Nobody should lie to you. Am I preaching to somebody? Hakuna kitu utafanya kupendwa. Alishakupenda before. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa mtoto ambaye hajaingia tumboni, ana hela huyo? Ana kazi? Ana sadaka? Ana injili? Ana maombi toko toko? Hamna. He loves you. Sasa sisemi uache kuomba. Na kuonyesha tu kuna huruma nyingi zimezingira maisha yako. Usitishwe na mtu ukaita ukaacha kuja kanisani kwa sababu umeumizwa na mtu. Eti mtu amekujeruhi. Unakorofishana huyu baba kwa sababu kuna changamoto moja chakalaka imekusumbua hapa. You don't do that. You don't do that. Sema amina. Mimi nilipogundua hiki, nilikuwa naumizwa na pastor na nilikuwa naenda ibadani. Hivi unafahamu kufukuzwa madhabahuni na mchungaji? Na kesho ananikuta kwenye mazoezi. Amen. Because I knew before kwamba sina cha kufanya kuwini upendo wa Mungu. Alinipenda tu. Sema amen. We are here by grace. I'm not the most holy person on earth. I can't lie to you. Naweza nikawa sizini, si ni pombe, sina uchafu mwingine, lakini naweza nikawa nina kakisirani fulani tu ambako kanamkera Mungu, ila bado ananihurumia. Amen. Kuna saa unapiga mira kwa afu unasikia mabega, ambia wewe acha ujinga, sio wewe, ni mimi. Sasa Mungu pokea utukufu. Hallelujah. He loves you. Kuna huruma nyingi zimekuzingira. Inua mkono sema Mungu asante kwa huruma zako. Zaburi ya 86 na mstari wa 5. Zaburi 86 na mstari wa 5. Sema, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. For thou art good and ready to forgive and Gracious in mercy unto all them that call upon thee. Amejaa rehema nyingi, Mama Jesa, rehema nyingi. So unapoenda kuomba usikumbuke, oh, nilikuwa naroga, oh, mimi nimechepuka. No, kumbuka rehema nyingi zimekuzingira. Isikupe distance from you and God. Never allow that. Kinachokufanya ujione hufai ni shetani. Wewe unapendwa na Mungu. Sema napendwa na Mungu. Yes. Number 3. Jambo la tatu is ever forgiving. Mungu alianza kukusamehe kabla hata hujajua kama yupo. Is ever forgiving. Anasamehe milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ebrania sura ya 8 na mstari wa 12. Ebrania sura ya 8 na mstari wa 12 anasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Nitawasamehe maovu na dhambi zao sitazikumbuka. Nilikuwa kwenye counsel na mtu mmoja one time, not here. Na alikuwa amefanya dhambi fulani hivi. Nikaja nikaongea, nikamwambia sikia, ukishatubu dhambi zako zinasahaulika, Mungu hazikumbuki. Nikamuonesha na andiko Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nikamwambia ukishatubu anakuangalia kama mtoto mchanga. Sasa sawa, lakini ni ngumu. Sasa nakusaidia. Haamini. Naongea na watu mahali. Anasema dhambi zao sitazikumbuka. Ukishatubu hakumbuki. Ni wewe unayekumbuka. Wakati fulani nilimsikiza mhubiri mmoja anasema kitu very very good. Akasema kuna mtu alikuwa anaomba alafu akamwambia Mungu, mbona Daudi alizini na ukamrehemu? Mungu akasema, Daudi wapi? Akasema si hata kwenye maandiko hivyo. Sasa mimi sikumbuki. I don't remember. Wewe ndio umeshikilia Daudi alizini, mimi sikumbuki. Because akisamea anafuta. Akisamea ana delete. Ni kama kwenye kompyuta anaenda hadi kwenye recycle. Wanaotumia kompyuta wanaelewa. Unaenda hadi sio delete, ni control alt delete. Haiendi kwenye recycle. Imefutwa kabisa. Imekuwa formatted, haimo tena kwenye kompyuta. Ni kama umeingiza window nyingine. Imefuta program zote. So Mungu anapokusamehe ni control alt delete, hakuna kwenye recycle. Sema amen. Ila ni wewe unayekumbuka kwa sababu una memory. Ndio ukiomba unakumbuka, ai, ila mimi Mungu hakumbuki. Tikisa mtu ambaye Mungu hakumbuki. Ambia Mungu hakumbuki. Mbona unaogopa kumtikisa? Tikisa, ambia Mungu hakumbuki. Sema amina. Isaya 45, 43, sorry, Isaya 43 na mstari wa 25. Sasa usikute umeshikilia maovu ya mtu unasema yaani yule mchafu sana, Mungu hata hakumbuki. Mungu anakushangaa ukiwa unatumia reference ya makosa ya mwingine. Anakuuliza nani? Lini? Hakumbuki. Isaya 43 na mstari wa 25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Hayafuti kwa ajili yako. Ili aendelee kuangalia kwa upendo, anayafuta kwa ajili yake. So God forgives you for himself, not for you. Kwa sababu anajua, piga makofi mazuri kabisa. Yes. Kwa sababu anajua akikusamehe kwa toba yako utazingua tena kabisa. Unataka kusamehewa unaharibu pale. Sasa anasema kwa ajili yangu nimekusamehe. That's very powerful. You can learn it ikakusaidia. Unaishi na mwanaume kama mimi, msamehe kwa ajili yako. Not for me. Amen. Amen. Sababu kama ni mtu ukimwambia afunge mlango hatafunga. Haimo kwenye PNA. I've forgiven you for myself. Hallelujah. Anasema wala sitazikumbuka dhambi zako. I will never remember your sins.
So anytime you go before God in prayers, remember, he doesn't remember your sins. So ukipitia changamoto, sema, au ni zile dhambi, au majanga, au ni kwa sababu, au ni kwa, hiyo ni wewe unafikiria, Mungu hakumbuki. Bwana asifiwe. Naongea na watu mahali. This is the God I should preach to people. Sisi tunahubirigi nini? Unajua kuna saa sielewi, kuna saa unamsikiza mhubiri sasa, huyu anasomaga Biblia ipi? Maana amekaa anahubiri mawazo yake. Yaani kaandika mawazo yake na historia ya maisha yake, ndio anahubiria watu. Mtu anaongea mpaka mate anakuwa na povu. Mate ana povu, anahukumu suruali. Brother, utaumia shingo maana kipite tu. Are you following me? I'm telling you, he's ever forgiving. Inua mkono juu, sema Mungu akumbuki dhambi zangu. Yeah. So, unapoenda kuomba acha kuwaza, hivi ile dhambi nilitubiaga kweli? Naona niitubu tena. No, hakumbuki. Number 4 is present help in times of trouble. Ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. He is a present help in times of trouble. Ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Is ever with you. Hakuachi. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu fulani, I don't know when, but I was talking to a man of God ambaye anapitia changamoto fulani. Nikamwambia ni kawaida hicho ambacho unapitia, watu watakuacha. Yeah, I've been there. Kuna watu ambao wanakupenda but they don't love you too much to lose their places. So umenielewa? Nimepitia changamoto ambazo marafiki walikaa mbali kwa sababu kwa kuwa karibu na mimi wanajichafua. Na nilielewa. Yeah, nilielewa. Yaani mtu anajua, mfano ni mwanasiasa alafu una skendo na serikali, anakaa mbali sababu anataka arudi jimboni, hawezi kupoteza jimbo kwa ajili yako. So umenielewa? So kuna watu ambao hata kama wanakupenda kuna mahali wanarudi nyuma. Right? Lakini Mungu huyu anaingia na wewe hata kwenye msala wa matope, is there with you. Present help in times of trouble. Hata trouble yenye umekozi wewe, yaani sio changamoto hata ambazo umezisababisha, anaingia na wewe. Kuna saa unakula kichapo inabidi ukipitie, lakini Mungu yupo. Unalia, unabidi upigwe kwa sababu ni haki kupigwa, ni consequences, but is there. Sema amen. Unaanza kumuelewa Mungu sasa. Unaanza kumuelewa. Zaburi 46 na mstari wa kwanza. Zaburi 46 na mstari wa kwanza. Anasema Zaburi 46 na mstari wa kwanza. Umefika? Are you there? Zaburi 46 na mstari wa kwanza. 46:1 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Kiswahili anasema msaada utakaoonekana tele wa kutosha wakati wa mateso. Wakati wa mateso, pindi watu wanakimbia, yeye ndo anaonekana tele. So it's vice versa. Hakuna rafiki unaweza kuwa naye kama Mungu. Yes. Unaweza kuwa na rafiki mnafanya wote kazi, mmeajiriwa whether ni benki ama mko UN, alafu ukapunguzwa kazi. Amen. Wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza anakusupport. Ikienda miezi 6 anaanza apokee simu tena, kwa sababu now you are a liability, not an asset. Amen. They will be calling you mwezi wa kwanza, wa pili, and then simu zinaisha. All right. Umewahi kujiuliza, haitatokea, I'm just saying, ikitokea changamoto right now, Na ukaenda in coma, yani ukajikuta kwenye koma kwamba hujitambui, unakula kwa mipira, nani ambaye atakaa pembeni ya kitanda chako mpaka utakapoamka? Jiulize. Ukiwaza hiki utajikuta una spend muda mwingi na watu wasio na maana kwenye maisha yako, na wale watu wenye maana huwapi attention. Amen. Now God is the kind of friend ambaye hatachoka kukaa pembeni ya kitanda chako akingoja uamke. Is ever hoping you come back. People will give up. Nimeona, I've seen people ambao wanawaambia daktari, si ungezima tu mashine. Na ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa kwenye coma for 3 years. 3 years anakula na mipira. 3 years. Mke alichoka. Ndugu zake ndo wakaenda hospitali. Mke alikuwa hatokei. Anatamani afya apate divorce, apate uhuru wa kuolewa tena. A wife next to him, she was tired. Amen. Mtu ambaye hata alikuwa amuoni ni wa maana, ndo alikuwa anamuuguza for 3 years. Kaacha kazi zote, yuko hospitali na mgonjwa. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali. Sasa kuna tabu ambazo hata watu wanaokupenda wanachoka. Mungu hachoki. Ndio maana usije korofishana na Mungu because of anybody. Not even your husband. Not even your wife. Never fight God for a human. Never. Never. Usije ukaruhusu mtu yoyote akaingia in between you and God. Never in this life. Sema never. Sema never. Never. Is a present help in times of trouble. Zaburi 91 na mstari wa 15. Kuna mtu anasaidika hapa ndani? Kuna mtu anasaidika? Zaburi 91 na mstari wa 15 anasema, umefika? Umefika? Anasema ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Come on. Saa ya taabu watu hawakutaki. Yeye anasema nitakuwa pamoja na wewe. It's only God. Ni Mungu pekee anayesema njoni kwangu nyote msumbukao. Anaita wanaosumbuka. Can you imagine? Mwanasiasa anapoita maskini anataka kupiga picha for documentary purposes. Amen. Ukiona tu maskini wanakusanywa mahali kupewa chakula, kuna documentary inatengenezwa kwa ajili ya uchaguzi. Amen. But Mungu anasema mnaolemewa, come. What a loving God. Njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kuu. Sasa ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Sasa nitamuokoa na kumtukuza. Simwachi kwenye tabu, nitaingia naye ila nitamchomoa. Hallelujah, somebody. Are you learning something? Are you learning something? Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Sasa Yona hapo ndugu yangu yuko wapi? Sio Yohana, Yona. Yona. Kwa wale tusiosoma Biblia, Yona ni mmojawapo wa manabii wadogo. Na si wadogo kwa umri au umbo, ni kwamba wana vitabu vyenye volume ndogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitoka kwa Daniel, si ndio? Unaanza Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona yupo hapo katikati. Bwana asifiwe. Unaona kuna mtu ameenda kwenye Ufunuo. Hamna Yona huko. Amen. Tafuta Yona kwenye Ufunuo. Utashangaa tu umekutana na cover. Cover. Biblia imeisha. All right, Yona sura yake ya pili. Okay, nitaanzia sura ya kwanza mstari wa 15. Kwa muda wako utasoma kitabu cha Yona, kitabu kimoja nakipenda sana. Kinaonyesha aggressiveness ya mwanadamu and all that, utayari wa Mungu kuokoa taifa ambalo hawataki kumwabudu. All right.
Mstari wa 15, Yona sura ya kwanza anasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. 16, ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Hii nadhiri ni kwa sababu ya hofu. Alright? Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Hello? Ndani ya tumbo la. Alright, sura ya pili mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa, tumeishia wapi? Yona yuko ndani ya tumbo la samaki muda wa siku 3 mchana na. Alright, sura ya pili, let's understand something here. Anasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Maana yake hata ndani ya tumbo la samaki you can pray. Hallelujah. Hakuna hali inaweza kufanya ushindwe kuomba. Wewe uko ndani ya tumbo la samaki? No, siwezi kuomba. No, hutaki kuomba, sio huwezi kuomba. Kuna tofauti ya kutotaka kuomba na kushindwa kuomba. Huwa hatutaki, sisikii kuomba. Sio kama huwezi kuomba. Ndani ya tumbo la samaki, a man prayed. Hallelujah. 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 Na mstari wa 10 anasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona. Alimsikia kutoka ndani ya tumbo la samaki. Hakuna pahala unaingia Mungu afiki. Hakuna. Hata hayo mahusiano ambayo ni tumbo la samaki, Mungu yuko na anaweza kuchomoa huko. Atamwamuru samaki akutapike. Haijalishi umejiingiza kwenye noma gani, Mungu hajakuacha. Ni wewe unahisi kuachwa. Unajua kuhisi kuachwa na kuachwa si sawa. So let me tell you something. Many times tunateseka na hisia. You just feel like giving up. You are not giving up. You feel like. Yaani nasikia kukata tamaa. Unasikia hujakata, ni hisia. Naona mambo yote kama hayaendi. Unaona, sio kama hayaendi. Upumui. Pumzi inatoka. Basi mambo yanaenda. Umeamka leo, mswaki umepiga, chai iliingia, basi mambo yanaenda. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. So yuko na wewe in trouble, hakuachi. Bwana asifiwe. Lakini pia anakusikia na anakusaidia. Huyo Mungu, he hears you and he helps you. Sasa kuanzia leo ni maombi yangu. Najua nimehubiri, that's how I'm preaching nowadays. Just calmly, right? So mpaka sema yeah, yeah, yo, ah. No. It doesn't have to be that. I just want to communicate God to you. Amen. Amen. Usimjie Mungu na mawazo ya mizimu. Eh? Yeah, ya nyumba ya mzimu msiende. Ndio, haya matunda msiale ni ya mzimu. Yaani ni hofu, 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 hofu. Huyu Mungu ni love, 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 love. He's so loving. Yaani ningeweza natamani niseme kauli hii. Kuna anko fulani hivi ambaye mpaka upendi aje nyumbani, maana spoil watoto. Umewahi kumfahamu huyo anko? Yaani kuna anko ambaye akija nyumbani wakitaka pipi wanapewa, wakitaka nini waenda kubembea, mpaka wasema huyu bwana akiondoka wananisumbua, anko anakuja lini anko? That is God. When he comes everybody's happy. Yes. Si unanielewa? Najaribu kutafuta kila mfano wa kusaidia kumuelewa ili utoke hapa ukijua, mimi siko peke yangu. Yeah, hata kama ndoa imevunjika, hata kama watu wamekuacha, biashara haziendi, hauko peke yako. You have a father. You can still pray. Nisikize. Hata ikitokea umekosea, don't run away from God. Run to God. Come back to church. Don't stop praying. Sikutii moyo kuishi kwenye makosa, usinielewe vibaya. Lakini hata ikitokea, wewe ni mtu, unaweza kuzingua anytime. Amen. Ikitokea umekosea, run to God. Don't run away. Yaani badala ya kwenda bar, come to church.
Badala ya kulewa, si kwenda huko kwenye nyumba za madangulo. Don't go there. Come to church. When your heart is broken, come to church. Amen. Namshukuru Mungu, kanisa letu limekuwa nyumba ya makimbilio. Si zaidi ya mara moja watu wanakujaga hapa wamelewa. Mtu amelewa, ameamka na hangover. Naomba kumuona baba. Not once we have received such people. Mimi nawaambiaga nenda kanisani kalale, hangover ikisha tutaongea. Mtu analala, analala, analala. Akiamka anambia Yusta, mpe chai au supu. Na kunywa supu, ndio tunakaa tunaongea nini? Baba, nilikuwa nataka kufa tu. Ndio ukalewa. Ndio tu bora nilewe. Niambia zimepoa, kunywa maji. Kunywa maji. Amen. So I'm happy that people can run to God. Nataka kuanzia leo, hata upitie nini, usije kufikiri kwamba umekosea sana, Mungu hawezi kukupokea. No. Is a welcoming God. Mikono yake iko wazi, inasema njoo mwanangu. Come. And see, I'm your pastor. Whether you're right or you're wrong, you can still come to me. Usiogope kupiga simu, nitaongea nini na baba? Call. Hata umeelewa, call. Baba. Bwana asifiwe. Nini kimetokea? Wewe niache tu. Baba, unaweza ukaniombea? Ambia, haya, weka mkono kwenye moyo wako. Let's pray. I'm your pastor. Not only when you're right. I'm your pastor even when you're wrong. Yes. I'm your pastor when things work. I'm your pastor when things don't work. We'll pray together. We'll cry together if need be. Tutaomba pamoja, tutalia pamoja, tutamngoja Mungu pamoja. So that's the kind of church you're in. Bwana asifiwe. Umesaidika? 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 Tunaweza kuomba sasa. So unapoenda mbele za Mungu, usitafute lugha ya kuongea. Go and talk to your Father. Yaani kumbuka, ananipenda, ananisikia, ananiwazia, amenisamehe, kanivuta kwa upendo na fadhili. So niko hapo kwa sababu ni Mungu amenishikilia. Sio kama mimi nimejikaza kweli, miaka 3 nimeokoka. Wewe ujikaze, wewe. For where? Umeshikiliwa na kamba za fadhili. Bwana asifiwe. Kinachofanya mpaka sasa hivi hujazingua ni kamba za fadhili zimekushika. Kinachokufanya bado unasonga mbele na Yesu ni kamba za fadhili zimekushika. Simama kwa miguu yako. Thank you, Holy Ghost of God.